Mambo vipi mfaji yetu wa Fetty Media, natumai umzima wa afya kabisa. Na nichukua nafasi hii kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Na kwa wewe utakuwa na ndugu jamaa na rafiki, ungependa na wao wajue kipi ambacho kina happen huku Fetty Media, watumie link ili waweze kujoin katika geng ya wana Fetty Media. Mbele yetu tuko na sister ambaye mambo mengi mengi makubwa. So nakusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua ni yapi hayo yaliyomkuta sister wetu hapa mbele. Dada, mambo vipi?
Poa.
Okay, kwa wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na pengine labda unafanya issue gani?
Kwa jina naitwa Ashura. Kwa kazi bado kusema kweli, nipo tu nyumbani.
Okay. Before kama hapo hujawashwa kuna baadhi ya story short story ambayo umetusimulia. So muda huu tungependa uende kuisimulia kiundani zaidi ili hata wanaotufuatia sasa hivi wapate kuelewa kile ambacho kimekukuta.
Kwa kweli na story ndefu, lakini sio ndefu sana kivile. Inaweza nikasimulia kwa kidogo, inasikitisha na inaweza kuwapa vijana wengine pia nguvu. Siwezi kukatisha tamaa katika maisha. Na unaweza ukasimama vile vile kama mwanamke.
Pengine ilikuwa vipi sasa, tungependa sasa uanze kuisimulia the way ilivyokukuta hiyo hali.
Nilikuwa katika mahusiano na kijana fulani hivi anaitwa Gabriel.
Before ya kuwa katika mahusiano, unajua katika lazima watu mviziane kidogo hapa vile, yani ilikuwaje kwaje mpaka ukajikuta kwenye mahusiano?
Nilikuwa yani ndo kama yani nilivyohadisia kwamba yani tulikutana, yani nilikuwa napenda yani sana nikienda hivi sehemu napenda kucheka na watu. Ikatokea mimi na yeye ndo tukaanza mahusiano, kuniomba namba ya simu, tukawa tunawasiliana vizuri, tukawa tunaongea, mimi na yeye ni wachumba. Tulivyokuwa wachumba, yani tuseme ni mwaka jana tulikuwa wachumba. Mwaka huu napo pia mwanzoni ule mwezi wa kwanza tulikuwa wenyewe tuna malengo yetu kila kitu tulivyo, ila ikatokea tuseme ni mpango ya Mungu. Mpango ya Mungu haina makosa. Isitoshe aliniaga siku ya Ijumaa, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu, aliniambia kwamba anaenda kazini, na yeye alikuwa amejishughulisha na mambo ya umeme. Ehe. Alivoniaga nikamwambia basi ni asubuhi, alinipigia simu, "Shuu, upo wapi?" Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia basi mimi naenda kazini, ila leo saa 7 nitawahi kurudi mapema. Nikamwambia basi poa, ukirudi nitakuja nyumbani. Akaniambia basi poa, hamna shida. Haya. Nimekaa mida kama saa 5 nikampigia simu. Nilipopiga simu kule akapokea mtu mwingine kwenye simu yake. Nikauliza nani mwenzangu? Akaniambia mimi rafiki yake, wewe si shemeji? Nikamwambia ndio. Akaniambia Gabi kapata ajali. Nikamwambia ajali ya kivipi? Na bodaboda au yani kafanyeje? Yani akaambia hapana tu alipanda juu kadondoka, kaumia tu kwenye kichwa kidogo, kachanika, tumempeleka hospitali. Nikamwambia basi kama ndo hivyo hamna shida. Nikamwambia basi lakini unajua ile mtu ni hofu, lazima mtu ambaye unampenda. Nikampigia kama mara tatu, akaambia wewe usijali kuwa be free, jiamini kabisa. Nikamwambia basi poa, kama yupo mzima akitoka hospitali sasa hivi, akitoka tu kufungwa baadaye nakupa unaongea naye kwenye simu. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Lakini roho yangu ni lakini nilikuwa ile siku ya Ijumaa nilikuwa ni mtu mchovu mchovu, sio kawaida yangu, nilikuwa mtu kama mvivu, yani nilikuwa mtu yani ambaye yani nimechoka, yani nimekuwa ni yani sijui nilikuwaje. Isitoshe kumbe yeye vile anavyoniambia ni mtu kumbe tayari alikuwa ameshafariki, ila alikuwa ananificha, alikuwa anaogopa labda kuniambia labda mimi nitaanza kupiga kelele au nitalia. Lakini mimi nikasema kama kweli kaumia atanipigia simu. Lakini nilivyoshtuka mida ya saa 8 napiga simu, simu yake kaa imezimwa. Imezimwa. Nikasema kaida yake kuzima simu. Lakini nikasubiria mpaka saa 11, saa 11 yenyewe napo nimekaa saa 11 napo pia simu haipatikani. Lakini ni hapo kwa mamake mkubwa ni sio mbali na hapo. Nikapita hapo kwa mamake mkubwa nikaona maturubai, lakini nikajua labda kuna shughuli. Nikasema kama kuna shughuli angeniambia.
Yeah, na pengine ilikuwa ni siku gani hiyo ambayo wewe kwa
Ilikuwa ni Ijumaa hiyo. Nikasema kama kuna shughuli angeniambia, lakini
Okay, kwa upande wako pengine kulikuwa na mlivyokutana, Mlikuwa mshatambulishana katika upande wako wewe, ndugu zako walikuwa wanamjua kama yule ni mpenzi wako, na kwa upande wake yeye pia ilikuwa vipi?
Yaani kutambulishana ilikopo bado, ila baadhi ya ndugu zangu fulani walikuwa wanamfahamu, na yeye pia kuna upande wa kule kuna dada yake napo pia alikuwa ananifahamu, ila mamake nilikuwa tu naongea naye kwenye simu. Nilipokuwa naongea naye kwenye simu, ila sasa ile siku ya Ijumaa alipofariki, mimi manake saa 11 ndo nikapata taarifa, nikaambiwa kwamba Gabriel kafariki.
Mtu gani ambaye alikuwa amekuinform wewe kwamba Gabriel amefariki?
Manake nilikopo ndani, nilikopo nyumbani ndani mpaka amefika muda ule nilikopo sijui chochote, mpaka nakuja kuitwa na dadangu, manake mimi simu yangu nilizima data, nilivyowasha baadaye kabisa, ila muda ule nilivyoamka sikutoka, sikuiwasha simu, ila kuna dadangu aliwasha simu akaona, ah, mbona kijana ambao kama yani kama hivyo ni dereva bodaboda sio wamezoeana, sasa mbona kijana alomposti umeandika RIP sijui nini Konde Boy, kuna hilo ndio jina lake la utani, amefariki. Oh, huyu kijana gani? Dadangu sasa mimi simjui. Kila mtu simjui, lakini kuna dadangu mmoja alitoka huko Kariakoo. Alipotoka Kariakoo amerudi, alipofika tu pale kibarazani Latifa akamwambia, tu kijana unamjua? Latifa akaambia Shura, Shura akasema, mtu muone. Kumwangalia, hey, huyu si shemeji huyu Gabriel kafariki. Ndo mimi ndo nilipo ndani ndo nimeitwa nikatoka nje ndo nikapata taarifa hiyo nyumbani.
Kwa mara ya kwanza unaitwa, unasikia yani mpenzi wako ambaye alikuwa amekuaga kwamba anaenda kazini atawahi kurudi amefariki. Kwa kipindi hicho ulikuwa uko na momenti gani?
Yani sijui nikwambie vipi. Yani niliona ni kama sijui yani kaniacha yani hatua yani kama kuna yani tuseme hatua sijui hatua gani alioniacha. Yani nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kula. Nilikuwa ni usingizi siupati, na hata kama nikisema nikiegesha hivi nikilala, yani niache pepe nilale, nikishtuka naanza nalia upya. Yani nilikuwa ni mtu wa kulia tu mimi. Mtu ni kula, yani chakula siwezi kula, yani nilikuwa hata kutoka nje naona ni uvivu, naona kama kila mtu anajua kama mimi nimefiwa. Yani nilikuwa naona ni kama dunia nzima imenielemea, nilikuwa siwezi yani siwezi. Kwanza sikuamini mpaka manake ni Mkristo alienda kuzikwa, manake ile Ijumaa, Jumamosi, Jumatatu ndo alienda kuzikwa.
Kwa upande wenu sasa, maana ulikuwa umesema kwamba kuna baadhi ya vitu mlikuwa mmeplan, pengine katika hizo plani zenu kulikuwa na plani kati ya masuala ya ndoa na kutambulishana hivi na vile katika hizo plani zenu?
Ilikuwepo masuala ya ndoa, na mwenyewe pia alikuwa anahitaji mtoto, yote ilikuwepo. Na isitoshe pia sasa yeye alipofariki aliniacha mimi na mimba. Ila yeye alikuwa anajua, ila mimi nikanamkatalia, nilikuwa naambia sina mimba. Alikuwa ananiambia shu na mimba, ila mimi nikamwambia sina mimba. Akaniambia shu nao mimba. Maana vile vitu unaniletea, nilikuwa nikamwambia namwe kitu fulani hata saa 6 saa 7 kanichukua kitu fulani na kweli atatoka hata lazima ataenda kunifuatia. Ananiambia shu mimba, mimi naambia bwana mimi sina mimba. La kumbe ikapita ile siku ya Valentine Day ile kesho yake Jumanne nikasema ngoja niende hospitali, mpaka sasa hivi yenyewe sijielewi, ngoja nikajiangalie mimi mwenyewe. Yani nilienda kwa kupima hospitali kwa nikaambiwa na mimba ile kuonyesha ya miezi mingapi. Ila kwangu mimi ndio kama miezi miwili.
Kwa hiyo baada ya msiba, tungependa sasa kujua baada ya pale kuzipata hizo habari za msiba pale nyumbani ilikuwa vipi? Pengine kulikuwa na taratibu zote ambazo zilikuwa zimetokea pale, aidha wewe kutoka kwenda kule kwao na vitu gani ambavyo viliendelea?
Nilipoenda kwao hakunikataa, alinipokea vizuri tu. Sijui niliingia ndani nikaambiwa nikae chumba cha afiwa nisikae nje, na vile nikaa na vile mwenyewe marafiki zangu kama hivyo kwa kidogo wananichekesha kula kidogo, na nilikuwa ni nikisema hata nijaribu tonge kuleka yani ninaisha tu hapa kwenye ulimi basi siweza, nikila tonge moja basi ndo yani hapo ndo nimekula. Nilikuwa ni siku zile tatu sikula kabisa, ni siku yani sikuwa na raha. Nilikuwa naona ni kama kuna kitu yani nilikuwa mimi nalia mpaka kuna muda nikafikia hatua naongea maneno ya kumkufuru Mungu, yani mpaka yani unafika hatua kuna maneno unaongea mpaka mwenyewe unajisema kwamba mimi naongea yale maneno, lakini kwa sasa hivi nisiseme uongo, kwa sasa hivi ndio namkumbuka, ila sasa hivi yani nipo kidogo free kabisa, yani mambo yangu mengine yanaendelea. Nikasema nitalia mpaka lini? Nitalia ndio sikatai, yeye kafariki, lakini acha nimekubali.
Na umesema kwamba alipofariki alikuwa amekuacha na mimba. Vipi kuhusiana na ujauzito wako, ulikuwa umejifungua au iko vipi?
Hapana, maana yake tukio fanyika mwaka huu ikashindikana. Kwa hiyo wazazi wangu mimi wakaniambia bora uitoe uendelee na mambo mengine, muhusika kashafariki. Kwa hiyo nikakubali, nikasema acha nifanyeje? Sasa bora niitoe niendelee na mambo mengine.
Kuona kama umevunja ahadi ambayo mlikuwa mmewekeana, maana na yeye tamanio lake kubwa sana ambayo ilikuwa ni kuzaa mtoto na wewe.
Yeah. Lakini nikaona hata mimi mwenyewe upande wangu naona kama ningemlea ni kipekee yangu, afa ndio wote tushaka pamoja kwamba tumlee wote, baba akiwepo mama akiwepo. Nikaona ni kama mtoto ajaja na neema au sijui niseme vipi.
Na kwa upande wa familia yake, pengine ulikuwa umepata bahati ya kujua kwamba ulikuwa ni mjamzito?
Familia
yake
Nilijua, akaniambia usitoe, mimi ni kwangu mimi nikasema hata tu nitoe. Japokuwa walikubali akasema tutahudumia kwa kila kitu kwa shida yote. Lakini kwangu mimi nikasema bora nitoe tu, mambo mengine yaendelee.
Na baada ya familia kujua, pengine kuna vitu gani ambavyo walikuwa labda wamenani kutoka kwako? Walikuambia chochote labda pengine cha kukashifu au kuongea kitu chochote ambacho kilikuumiza?
Hakuna kabisa. Yaani hajaongea sijui mambo sijui nini. Mama yake tunajua alinikasirikia mimi kwa sababu kuitoa ile mimba. Sasa basi mlete basi baki hata kopi ya mwanangu Gabrieli. Mimi nikamwambia haitawezekana, acha tu mama nikubali kufanya. Kwanza nitazidi hata mimi mwenyewe pia kukaa nitaumia, nitakuwa kuna muda nile nataka ni mtu wangu awe pembeni, mtoto na baba afu anakuja ni ile baba tayari yani hata hajamuona hata sura yake, basi hata angekuja vile kidogo hata mimi mtoto kidogo yupo tayari nishajifungua hapo kidogo ingekuwa ni sawa.
Toka mzike alikuwa mpenzi wako mpaka sasa ni muda gani?
Toka alipofariki sasa hivi kama tangu manake mwezi wa pili ndo kafariki mwaka huu. Yaani kwa sasa hivi nahisi kama ana miezi kama sio minne.
Amna, kwa upande wako sasa hivi pengine ulikuwa uliwahi kubahatika kuingia kwenye mahusiano mapya au ilikuwa vipi, au bado uko single?
Kwa sasa hivi bado nipo single. Bado kabisa. Sijajiandaa.
Ni kwa nini? Pengine ni sababu ambayo imekutokea ya kufiwa na mwenza mapema kabisa ambayo inakufanya usiingie ile deep kwenye masuala ya kimahusiano?
Kwani kwa sasa hivi bado sana, yani na sijui yani bado kabisa, ni bado kwangu mimi sijajipanga, japokuwa kwa hata kama sio kama sifatwi nafatwa, ila kwangu mimi bado kabisa.
Kwa wakijaribu ku approach hapa na pale unakuwa uko hauko tayari.
Nakuwa bado sipo tayari kabisa, naona sijisikii kwanza kukua kwenye mahusiano, nataka kwanza niwe free, yani niwe nijiamini, ni mimi kama mimi mwenyewe nijiangalie naweza kusimama mimi kama mimi bila kuwa kwenye mahusiano, bila kuwa na mwenzangu.
Na pengine kwa akili labda ya haraka haraka umeplani kutokuwa katika mahusiano kwa muda gani? Miaka, miezi au
Miaka? Kwa miaka nitasema uongo. Itafikia, ipo siku itafikia.
Lakini mpaka sasa kuna mtu yote ambaye umemwona labda una future naye mnaweza mkakaa na kuendeleza maisha mengine kati ya hao ambao wanakufuata?
Kwa sasa hivi kumpata mtu inahitaji moyo, ila siwezi jua, maana yake wanaume wafanani, naweza nikampata japokuwa sifanani.
Okay, basi cha kuwashauri hapa wanaotufuatilia sasa hivi, mabinti wenzio ambao wanapitia situation kama hizo na inatokea masuala mengine mpaka anakuwa inampelekea kujinyonga, aidha kujiua kutokana tu na ile depression ambayo kwa amepata mshtuko hapa na pale kutokana na msiba. Lakini wewe mpaka leo uko hai hapa, unaweza kuishi. Yeah, ushauri juu yao.
Sio niseme vipi, kwa sababu unatakiwa ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilipitia wakati mgumu, sio kama ile hatua yani ambayo sikufikiria, nilikuwa najifikiria hata mimi mwenyewe nimfuate. Nilikuwa natamani hata nijinyonge nimfuate tufuatane wote. Ila kitu kinachoitwa ambacho kuwa na moyo na kuwa na yani kuomba ushauri kwa watu. Ukikaa hivi na watu kidogo wanakusupport, kuna vitu vile unajichangamsha, fa unakuwa kuna mawazo fulani na kuwa unapotea, japokuwa unakuwa kuna muda unamkumbuka ukikaa peke yako, lakini nimekubali ni mpango ya Mungu, siwezi nikaforce sana, siwezi jua Mungu kapanga nini mbele yangu, siwezi jua. Ila kusema kweli, mtu usikate tamaa katika maisha. Mimi mpaka sasa hivi nipo hai na naendelea kuishi katika maisha yangu na nafurahi sasa hivi, nafurahi japokuwa kuna muda nakaa namkumbuka, nalia, nafuta machozi, maisha mengine yanaendelea.
Kwa maana ilikuwa kuna kipindi kimefikia kwa wewe kuna nini kutaka hata kujiua?
Eh?
Kuna muda ambao ulikaa ulikuwa umefikiria hata kujiua?
Kuna muda yeye. Tena nakumbuka alikopo yeye kafariki Ijumaa, mazoea yale kama Jumatatu anazikwa, ilikopo Jumapili nilikaa kabisa nikaona ya nini nikaona mwenyewe sibaya nimfuate tu. Nikaona ni kama sina thamani tena ya kuishi, kama yani tuseme kama namna watu wasema kunithamini, lakini hapana.
Kwa baadhi ya watu zikute hizo hali wanajipelekea labda kufia kujinyonga, kujiwekea sumu au kujitupa baharini. Yani wewe kwa muda huo ulikuwa umefikiria nini?
Kwa kusema kweli, kwa kweli mtu simlaumu vile usema sijui umekuta akajinyonga akajiua, ile hatua kweli mtu unafikia kuna muda ni ukiwa peke yako, ukiwa ile peke yako, yani utosikiza ushauri wa huyu wala huyu, na ile ukiwa umekaa tu hivi ndani, kuna vile vitu yani kama tuseme ni nafsi yake kama ni inakuita inakuhitaji, yani kama inazidi kukupa wewe ama sana hapo pia uzidi kulia au kumfuata yeye alipo. Lakini kwangu mimi binafsi nimepitia hivyo, lakini nikasema yote ya nini, nikakubali. Nikakubali kusema kweli, nikakubali, nikasema acha iwe hivyo. Sasa hivi naendelea na maisha yangu mengine, nafurahi, nacheka na hadithi na watu.
Basi asante kwa kushirikiana nasi Fetty Media.
Asanteni na nyie pia mnioji.
Okay, kwa wewe ambaye unatufuatilia kutoka hapo mwanzo mpaka sasa ni mwisho kabisa, na nikumbushe tu uendelee kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Fetty Media tunapatikana Instagram kama Fetty Media. Ukija kule na mkasa wako na kitu chochote kule tu follow and then tu follow back, na pia tu share na ndugu jamaa rafiki ili wapate kujua kile ambacho kinakuwa kina happen huku Fetty Media. Fetty Media, better for life, for life.